Rudi hapa Uchebe bwana. Mmesajili chuma kutoka AC Vita Club, Jonathan Ikangalombo. Vipi? Mali imo pale?
Ile ndio mali sasa.
Ile?
Ile
Ile
ile baba, nasema hivi, yule mchezaji Ikangalombo, Ikangalombo toka Kongo, mali kweli kweli.
Ikangalombo kutoka Kongo hiyo. Hamjapigwa?
Baba, mimi nakwambia hivi, wamesajili wanaomuita Elie Mpanzu, umenielewa? Na wanasema alikuwa anacheza pacha. Angalia namba ya Ikangalombo na namba ya bwana Elie Mpanzu kama zinafanana.
Wanasema alikuwa anawekwa benchi bwana Ikangalombo.
Baba, mimi nakwambia katafute Elie Mpanzu kama unamkuta kwenye national team ya Kongo. Kaangalie kama utamkuta national team ya Kongo. Ila Ikangalombo Jonathan ndio alikuwa chaguo namba 1 kwenye nini? Timu ya taifa ya Kongo. Sasa unasemaje huyu alikuwa anakaa benchi? Mjinga gani utamdanganya hivi? Mwanasoka gani utamdanganya hivi? Na yule Ikangalombo Jonathan ninampa mechi hizi.
Singapi? Tatu.
Mechi hizi asipopiga goli. Asipopiga goli, sio assist, sio kutengeneza mashambulizi hatari, anaenda kuweka goli. Nampa mechi hizi, yani ukiona ameanza kucheza game ya kwanza, ya pili, ya tatu hajafunga, njooni kwangu. Njooni kwangu. Sawa? Njooni kwangu Uchebe, mashabiki, iwe wa Madunduka, iwe sio watu gani wa timu hizo tofauti tofauti, waje wanihoji.
Unawaita mashabiki.
Kwa ulituambia mechi ngapi? Na huyo mchezaji hajaweza kufunga goli. Sawa? Mechi ngapi? Mechi tatu.
Waje wafanye nini?
Mimi narudia tena. Kitu chenye thamani kuliko kitu chochote kwenye mwili wangu ni hizi ndevu zangu. Naziweka rehani.
Wakunyoe zote.
Waje wazinyoe, wazipruni kabisa. Kabisa kabisa, ni ule upambo ambao unang'aa kabisa, ukipiga na jua hivi unaona kabisa pale kama
Kuna wamba wanakusikiliza.
mimi ndo nasema sasa. Nampa mechi hizi. Mechi hizi. Ukimuona Jonathan Ikangalombo yuko uwanjani mechi tatu hajafunga goli, waje waninyoe ndevu zangu. Waje waninyoe mimi ndevu zangu.
Wanasema deni mmelipa.
Brother, sisi ni watu wakubwa. Tunavyosema tumekuwa matured kwenye game, tunasema tunamaanisha.
Wanasema mmefungiwa bwana.
Sisi swala la kufungiwa ni moja jana, ni moja juzi.
Tumemaliza
Ni muda gani tumeambiwa hayo maneno? Na hizo taarifa huwa zinakuja wakati tunaenda kwenye game zile muhimu. Game muhimu ndio hizo taarifa zinakuja.
kwamba mmefungiwa
Tumefungiwa, tumefanya nini? Ni mind game za kututoa mchezoni.
za kuwatoa mchezo.
Sasa sisi tumekuwa matured, huwa tunawaacha. Ila dirisha likifunguliwa, linavyofungwa, tunavyofungwa tu dirisha, tunawafanyia surprise. Umeona sasa hivi chuma ngapi zimeshuka?
Kuna hizi na limwenda
Tuna Ikangalombo.
Ikangalombo.
Sawa? Jonathan. Sasa mimi nasema hiyo Yanga mpya inaenda kuwa ya moto kuliko unavyofikiria.
Wape salamu bwana MC Alger.
Mimi nasema tarehe 18, tarehe 10 Jumamosi wamekuja mafungu mafungu.
Jumamosi.
Utafikiri tunaangalia zile trailer za kina Irene Uwoya hivi walivyokuja wao. Utafikiri trailer za nini?
Lakini alinua.
Kama kina Irene Uwoya. Sisi hizo trailer tulishapita. Umenielewa? Tulishapita. Sasa tunawaambia hizo trailer zenu hizo mngewaonyesha upande wa pili. Kwetu mnaenda kuambulia, mnaenda kukalia jiwe ambalo tunasema limepata moto kweli kweli.
Aliwapiga kwao.
Kaa la mawe lililopata moto kweli kweli.
Aliwapiga kwao lakini
Ngoja nikwambie. Unakumbuka wakati tunacheza na MC Alger, tulikuwa tumetoka kufungwa na Al Hilal Omdurman. Wakati huo wachezaji wakiwa na uchovu, wametoka kutumikia kwenye national team. Kwenye national ndio timu pekee barani Afrika ilitoa wachezaji wengi kwenda kutumikia national team, wachezaji 16 first 11 na wote wakaenda kutumika.
Na wakati huo bado tulikuwa tuna namba nyingi za majeruhi. Tunaenda kukutana nao hao. Sasa hebu imagine kilichokuja kutokea baada ya kukutana nao hawa Al Hilal Omdurman, ambaye ni kocha mwenye CV kubwa, ambaye anatisha barani Afrika. Tumeenda kumfanya nini? Tumeenda kumfanya nini?
Piga kwao.
Sasa huyu anayekuja kwangu na mwachaje?
Kumbuka yeye anahitaji sare tu.
Ndio maana nimekuuliza, yeye anakuja kwangu, unadhani nitamfanya nini? Namleta chumbani. Wakati chumbani kwangu tayari silaha zote najua nilipoweka.
Unamleta chumbani MC Alger.
Ndio maana nimekwambia namleta chumbani kwangu. Hiyo ni game ya finali. Ndio maana naomba nieleweke kwamba kitu kimoja. Hii game ya MC Alger tunaoenda kukutana, yani Yanga anayoenda kukutana nayo, hata kaa amini na hata waandishi wa habari mkitoka wanapotoka pale, sisi naomba hiyo siku tuweke kitu kimoja. Game tumeshashinda. Ikifika dakika 88 mashabiki wa Yanga wote tunyanjuke, tutoke nje. Sawa? Kwa ajili ya kuambia mmeamini kilichotokea au la, tunawazomea. Tunawazomea. So amekuja kwa kuleta mambo yao ajabu. Umenielewa? Hawa MC Alger tutasimama sisi mashabiki wa Yanga nje tukiwa tunawazomea. Tunawazomea. Hafu wakati huo waandishi wa habari mkiwa mnawahoji maswali
Na nyinyi mnaangalia pale.
na sisi tunaangalia wajieleze. Kama hata waambia hii sio Yanga tuliyokutana nayo, tumecheza na Madrid au Man City, au tuseme pale sasa hivi Bongo nani England, Liverpool ndio iko top sasa hivi. Kama atawaambia tumecheza na Madrid, Liverpool au Man City, hizi mechi timu tatu, haki ya Mungu mimi nakwambia mje mnichape viboko. Mje mnichape viboko.
Umekata tiketi lakini
Mimi siongei maneno. Siongei maneno.
maneno.
Popote mwana Yanga alipo, hakikisha anafanyaje?
Anakata tiketi.
Anakata tiketi tarehe 18 Benjamin Mkapa, iwe kijani na njano. Kijani na njano. Tiketi yangu soma hii hapa.
Mapema kabisa. Mapema kabisa.
Tiketi yangu inakueleza ni nini?
Muoneshe hivi kabisa.
Inakuonyesha ni nini? Soma. Nisiwe naongea mimi.
Tarehe ya mchezo 18 mwezi wa kwanza.
Ehe.
Umelipa 20,000.
Wapi?
Football ticket VIPB.
Sawa. Tunavyosema sisi sio watu wa maneno maneno. Sio watu wa kwenye vijua vya kahawa. Wana Yanga tunajiweza. Na tunajiweza kweli kweli.
Tiketi ziko hapa pia.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye tawi la Karume, hapa Karume, Dar es Salaam, hapa tawi la Karume tiketi zinapatikana. Na siku ya kesho tarehe 17 wana Jangwani, wana Dar es Salaam ambao tuko hapa tunapatikana maeneo ya Karume, tutakuwa tuna jambo letu kubwa tunaenda kulifanya, na kwa ajili hiyo tunaenda kuombea timu yetu ipate ushindi tarehe 18. Tutakusanyika hapa Karume, tawi la Karume, kuanzia mida saa 2 asubuhi. Tutakuwa na jambo letu kubwa sana, jambo letu kubwa sana likiongozana na maombi ya kuombea timu yetu iweze kupata ushindi. Sasa wewe mwana Yanga ambaye hujakata tiketi, wewe mwana Yanga ambaye hujakata tiketi, wahi tiketi yako mapema. Uwe unakata online au unakuja hapa Karume au matawi mengine yoyote yanapopatikana, nenda kakate tiketi yako mapema. Tarehe 18 usije ukaanza kulaumu, unakuwa ni moja kama wale wahuni watakaojazana kwenye vibanda umiza kwa ajili ya kufanya uharibifu, kwa ajili ya kufanya uharibifu na kuhamasishana ujinga. Sisi huko tulishavuka. Wana Yanga wote tuliopo Dar es Salaam, naomba tukaujaze uwanja wa Mkapa. Wana Yanga wote waliopo Dar es Salaam, naomba tukaujaze uwanja wa Mkapa. Iwe ni historia na salamu ya kwenda kwamba sisi tuna uwezo kwenda kuchukua hiki kikombe na kukileta Tanzania, na mama awe mtu wa kwanza kupata furaha. Sisi wana Yanga tukimwambia hii ndio Yanga, Hii ndio Yanga tunavyosema ni Da Young African, tunamaanisha kweli kweli.
Uchebe, kwema kwanza.
Gusa achia twende kwao, touch release and attack, robo finali.
Nataka kufahamu Uchebe, kila nikikwambia kwema unanipa hiyo vipi?
Hii ndio gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali, na tumeweka furu mtiti. Jumamosi ni furu booster kuhakikisha Mwarabu anaacha alama 3 pale Benjamin Mkapa, na sisi tunaenda kupiga hesabu zetu za kalkuleta kufikisha alama 10 za kwenda robo finali.
Na bwana, kumbe kalkuleta bado inatumika?
Sisi mpaka tumalize sheria. Ukiwepo chuo unasoma mathematics, chemistry na physics, kalkuleta lazima uende nayo mpaka utakapomaliza mtihani wa mwisho.
Wanayanga wana mahesabu.
Sisi ni watu wa mahesabu, sisi ni sayansi pure. Ndio maana wanasayansi popote unapowaona duniani ni muda wao, kila unapowaona wao ni mahesabu, kupiga hesabu, wanapiga hesabu, piga hesabu, piga hesabu. Kila chochote wanachokiona mbele yao lazima unajua hadi mwili wa binadamu umefanywa hesabu.
Uchebe.
Unabisha?
Hesabu mwili wa binadamu umefanyaje?
Ha, we vipi bwana? Unajua una mifupa mingapi? Misuli iko mingapi? Dola ya kujua hesabu hizo. Dola ya kujua hesabu.
Wanayanga mpaka mwili wa binadamu mnajua.
Mpaka mwili wa binadamu tunajua ina mifupa mingapi, misuli mingapi, namna. Wewe tukutane tarehe 18.
Bwana, wapinzani wenu wamekwisha kutua. Wao wanahitaji sare tu, nyinyi mnataka ushindi. Mtatoka mbele ya Waarabu?
Mwarabu kwetu tunasema ngozi nyeupe ilikuwa zamani, ilikuwa tishio zamani. Kwa wakati huu sisi ndio watu ambao tumejisatiti na tumejipanga kuhakikisha tunalikomboa taifa letu kutoka kwenye mikono ya Waarabu. Alama 3 lazima zibaki Benjamin Mkapa kuhakikisha tunafikisha alama 10.
Wengine wanasema safari yenu ndio hapo basi.
Wanaosema watakuwa wapo huko kwenye kung'oa viti, HKL, kundi la wahuni, majambazi, labda tuseme muda mwingine. Nchi yetu ya amani toka tumepata uhuru mwaka 62, 61, 61, sawa, mpaka leo tulikuwa hatujawahi sikia vurugu zozote, shida yoyote. Imekuja kutokea sasa hivi kwamba tunaidhinishwa kwamba kuna wahuni, kuna vikundi vya wahuni viko hapo Tanzania. Ndio hivyo viling'oa viti, vinang'oa viti. Serikali inaweka miundombinu sawa, tupate kufurahi kama burudani ya tarehe 18. Ndio maana sisi tumesema hatuhitaji jirani, hatuhitaji kumwalika nani wala nani, twende tukalimane wenyewe. Full house inajazwa na wananchi wenyewe. Pale itakuwa kijani na njano, kijani na njano, hutaikuta rangi nyingine. Otherwise tuko na hii gold ambayo sasa tunaenda nayo kimataifa zaidi.
Hamwakaribishi.
Tuwakaribishe kufanya nini?
Waje wapate burudani kidogo.
Tunaonea huruma hadi wa vibanda umiza. Tunaonea huruma hadi watang'oa viti, watamwagia TV maji.
Wanaumiza.
Mimi nakwambia
Lakini wameamua kuchangia bwana. Umeona? Wanakuambia tunawajibika pamoja. Milioni 32 ndani ya saa 20.
wanatuma message kwangu za nini? Wanatuma kwa mwana Yanga message ya nini? Tuma kwenye namba hii za nini? Kwa nini watutumie message? Na wao hawa huni,
Wamesemaje?
tuma kwenye namba hii, tunawajibika pamoja. Mimi ni mhuni?
Wewe umetumiwa?
Nimetumiwa. Wakitaka udhibitisho ninao. Hata wewe kama unataka nikuonyeshe na kuonyesha. Tuma kwenye namba
Lakini wana umoja bwana. Milioni 32 ndani ya saa 24.
milioni hizo za Instagram.
32.
Kwani Mo alichangia bilioni ngapi Instagram? Kipindi kile kujengea uwanja pale, kujenga uwanja. Walisema ya kujengea uwanja Bunju. Walikusanya milioni ngapi Instagram?
Lakini uwanja si umejengwa, umeona Bunju pale?
Ah, wewe sikiliza bwana. Wana uwanja wale. Wana uwanja. Nionyeshe. Unajua uwanja? Unajua uwanja? Ngoja. KMC wanatafuta nini kama na uwanja? KMC wanatafuta nini? KMC wanatafuta nini? Na sasa hivi wanataka kutoka KMC Kwenda Samuyo kwa sababu hakuna KMC. KMC pale hamna kitu cha kungoa. Hamna kitu cha kungoa. Wanataka kwenda Samuyo kwa sababu pale wanaweza kaokota hata mawe kuwamba wachezaji wao. Sisi watu tunawajua wale. Wahuni wale tunawajua. Wana umoja gani? Wahuni wana umoja ndio. Wahuni wana umoja. Kwani si unaonaga wale wahuni wanatembea vikundi vikundi? Huwezi kumuona muhuni labda amezeeka huyo. Labda amezeeka. Wanatembea kwa sababu ya kujadili mambo ya uhuni. Kwani pale Benjamin Mkapa alingoa mtu mmoja? Si wote. Si wote. Ndio maana na yule kiongozi wao, yani ndio ujue sasa. Taifa linapiga kelele kuhusu swala la uharibifu wa miundombinu, wao wanahamasishana namna ya kwenda kuharibu miundombinu. Wanahamasishana. Maana baada ya kukiri kusema Watanzania na wapenzi wa soka tunaomba radhi kwa hili lilotokea, mtusamee, halitakaa lijitokeze tena, na tunakemea vikali mashabiki zetu wasifanye hiki kitu. Ila wao wamesimama kwamba tuchangiane hili lote, hili jambo ni la sisi na la sisi. Maana hadi wao viongozi wao ndio ujue kwamba uwezo wa kufikiri ni changamoto. Wameamua kukubaliana kwamba walichokifanya mashabiki wao ni sahihi. Mashabiki wao walichokifanya ni sahihi, wanawaunga mkono. Maana waliwatuma, kwa kifupi. Waliwatuma. Umenielewa? Kama waliwatuma, ndio maana wanasema kwamba wanatumia kauli hii yetu ya sisi sote, hii ya sisi sote, ya pamoja, twende pamoja. Umenielewa? Twende. Sasa hatuwezi kufikisha soka kihivyo. Soka haliwezi kuendelea hivyo. Miundombinu yetu haitafika hivyo. Vitu vingine lazima tukemee. Wale wameteleza, wamekosea, inatakiwa wasimame watuombe radhi. Ule uwanja sio wao tu, hata KMC wangeweza, wakifuzu wanaweza kucheza pale. Azam akitaka kutumia ule uwanja wanautumia. Nani biashara sasa hivi yuko huko championship, sio nani yule Namungo, nani mwingine Mtibwa, wana uwezo wa kutumia ule uwanja. Sasa leo wanavyosimama eti hili tatizo ni la sisi wote tuchangiane, wanahamasisha ujinga.
Wewe ulitaka iwaje sasa?
Wanahamasisha ujinga. Klabu kama klabu yenyewe, viongozi wawajibike na wasimame na kukemea vikali kwamba mlichokifanya mashabiki wetu mmekosea.
Lakini mashabiki ndio wameomba.
Wameomba mashabiki gani? Wewe hivi ngoja kwanza. Nani head pale?
Mashabiki wenyewe wamezungumza kwamba tunataka tuchangie.
Sikiliza. Wao tulijua wangekuwepo mashabiki wenye akili, mashabiki wenye wangesimama kuomba radhi wa Tanzania. Huu uwanja ni mali ya serikali na zimetumika mali, fedha za nini? Za umma. Kwa hili kilichotokea, tunaomba radhi, mtuwie radhi katika soka. Tunaomba kujibadilisha na kuwa kwenye mfumo sahihi. Hatutakaa tuharibu tena. Kila mmoja atakuwa mlinzi wa mwenzie. Kila mmoja atakaye kuja kwenye huu uwanja awe anahakiki usalama wa huu uwanja, miundombinu ya hapa. Lakini wao wanasimama kwenye vijiwe vyao na kusema tunalipa. Hizo ni dharau. Hizo ni dharau, wametudharau. Wametudharau. Sisi wa Tanzania tunajua kufikiria. Hizo ni dharau. Na kama kutudharau, wametuzidishia mno hizo dharau. Umenielewa? Wale viongozi wa CAF sio wajinga. TFF sio wajinga. Bodi ya ligi sio wajinga. Serikali sio wajinga. Serikali ilisimama. Simba mmehusika katika uharibifu wa uwanja, inatakiwa mlipe milioni 38.5. Baada ya viongozi kusimama kukiri, ila wao wana eti tuna uwezo kuchangia. Kwa hiyo wao wanakubaliana na uharibifu uliofanyika. Sio kwamba ni bahati mbaya, ni kitu walichokuwa wamekidhamiria. Ndio maana wanajiamini kwamba tuna uwezo kulipa. Sasa sisi wa Tanzania tunajifunza vitu gani? Tunaacha elimu gani kwa vizazi vinavyokuja kwenye soka? Kwamba hili jambo likitokea ni jambo la kawaida. Mbona wenzetu walifanya na wakasema tutalipa?
Hebu wajaribu kubadilika. Tunawaambia ukweli. Hebu wabadilike. Ule uwanja ni wa taifa. Ule uwanja ni wa taifa. Sio mali yao peke yao. Sio mali yao peke yao. Mimi leo natumia pale, kuna mashindano mbalimbali yanafanyika pale. Tumeona under 20, under 17, under 14 labda michuano hiyo, na tumeona hizi timu za wanawake zikifuzu kwenda kushiriki hadi kombe la dunia zikitokea kwenye ule uwanja. Zikitokea kwenye ule. Sasa leo hii wapuuzi wachache, vikundi vichache vinasimama kuharibu miundombinu, halafu inasema tunalipa. Hizo ni dharau.